Mheshimiwa Rais, kabla sijaja hapa nilikuwa najiuliza swali la ambalo sitarajii kama wengine walijiuliza kama mimi. Nilijiuliza hivi, jaji ni nani? Na sikwenda mbali, nilikwenda kwenye Kamusi Kuu ya Kiswahili toleo la tatu la BAKITA. Kamusi inasema jaji ni mtu mwenye taaluma na dhamana ya kusimamia, kusikiliza kesi na kutoa hukumu kwa mashtaka mahakamani. Sasa ndio nikaanza kujifunza wenzetu hawa kwa nini kwanza wanaitana learned brothers and sisters, kwamba lazima jaji awe mtu mwenye taaluma, jambo kubwa. Lakini leo sasa umewapatia dhamana ya kwenda kusimamia na kusikiliza kesi na kutoa hukumu kwa mashtaka mahakamani. Kwa hiyo mkayashike hayo. Wananchi wetu huko katika mikoa tunapozunguka, na kushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu, kesi za malalamiko kwamba hatukutendewa haki zimepungua sana. Zipo chache chache, zipo chache sana ambazo ukifuatilia unajua pengine ni maelezo kwa nini iliamuriwa hivyo, ule utaratibu unakuwa haukuelezwa vizuri, lakini kwa kweli yamepungua sana katika mikoa yote ninayokwenda. Malalamiko ninayopata sio ya kutotendewa haki. Lakini la pili ambalo nilitaka kusisitiza, Mheshimiwa Rais, ukisoma vitabu vitakatifu, na naomba uniruhusu nitumie nilichokizoea kwenye Biblia, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 19 aya ya 15 inasema juu ya majaji, na inasema msitende yasiyo haki katika hukumu, usimpendelee mtu masikini wala kumstahi mwenye nguvu, bali utamhukumu jirani yako kwa haki. Kwa jambo la msingi, neno haki mkalisimamie ipasavyo. Na haki kwa lugha nyepesi ni stahili ya mtu kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu ambazo zimeelezwa vizuri katika kiapo chenu mlicho hapa mbele ya Mheshimiwa Rais na mbele ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, katika sehemu nyingine ya vitabu vitakatifu vinasema, vinasisitiza tena, mkaamue kwa haki kati ya mtu na nduguye na mgeni aliye pamoja naye. Msitazame nafsi za watu katika hukumu. Muwasikilize wadogo na wakubwa sawa sawa. Msiangalie uso wa mtu yeyote, kwa kuwa hukumu ni ya Mungu. Kwa nyinyi ni mawakili wa Mungu, mnao wajibu wa kwenda kutenda haki, mkawatendee Watanzania haki. Lakini pia maandiko matakatifu yanasema twajua kwamba sheria ni njema ikiwa itatumika kwa halali kama ilivyokusudiwa. Wale wapenzi wa Biblia wakienda kwa Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 wanayakuta haya. Kwa hiyo msiende kupindisha sheria. Sheria ni nzuri kama itatumika kwa halali kama ilivyokusudiwa.